Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, shahidi namba 6 katika kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili ambayo ni kesi namba 105 mkwaju 2021, Bakari Msangi ameendelea kutoa ushahidi wake kwa kiasi kikubwa amekamilisha ushahidi huo. Sasa shahidi Msangi akiongozwa na wakili wa serikali Tumaini Kweka, leo hii ikiwa ni siku ya tatu, ameendelea kutoa ushahidi wake mbele ya hakimu Odila Omoro, na ameeleza kwamba baada ya kwenda polisi tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2021 kufanya zoezi la utambuzi kwa wahalifu waliokuwa wamekamatwa, alifanikiwa kumtambua mhalifu namba 6 aliyekuwa katika mstari wa watu 9 ambaye anaitwa Deogratias Peter na Daniel Mbula. Bakari pia alieleza mahakama kuwa alishangaa ni kwa nini kutokumwona Deogratias pale mahakamani wakati polisi alimtambua na alikuwa amekamatwa, na siku ya tarehe 9 ndiye aliyekuwa kinara wa kuwapiga watu waliokuwemo mle dukani waliokuwa wameongozwa na Sabaya na wenzake. Msangi pia akaeleza mahakama kuwa baada ya utambuzi huo aliandika maelezo polisi kisha akaruhusiwa kuondoka. Akiongozwa na wakili wa serikali Tumaini Kweka, Bakari Msangi alimtambua mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo kwa kumshika bega ambaye ni Daniel Mbula mbele ya hakimu Odila Omoro. Na huo ndio ukawa mwisho wa maelezo ya shahidi Bakari Msangi mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Arusha, ambapo maelezo hayo yalichukua takriban masaa 72, kwa maana alianza kutoa ushahidi huo tarehe 27 majira ya saa 5 kasoro na kumaliza leo tarehe 29 majira ya saa 5 pia kasoro. Mawakili upande wa utetezi walipata nafasi ya kuanza kumuuliza maswali akiongozwa na wakili Moses Mauna. Wakili Moses Mauna alimuuliza swali Bakari Msangi kwamba alipofika dukani alikuta duka limefungwa, akasema ndio, na aliwakuta watu wawili wakiwa na silaha bastora. Bakari pia akajibu ndio, lakini pia akamwambia kwamba kuna mtu alimwambia asiingie dukani kwa sababu atauawa. Bakari Msangi akasema ndio. Akamuuliza hivi baada ya kujibu hayo maswali, katika hali hiyo wewe uliona kuna hali gani? Bakari Msangi alisema kwamba mimi niliona hali ilikuwa ni salama tu. Je, eneo hilo lina diwani? Bakari Msangi akajibu yupo. Na eneo hilo lina viongozi wa kata? Bakari pia akajibu ndio. Kwa nini hukuona umuhimu wa kutoa taarifa? Bakari akajibu nilifanya kama ndugu. Moses Mauna wakili akamuuliza, nikisema wewe ni mvamizi umeingia kwenye duka la Mohamed bila idhini yake nitakuwa niko sawa? Bakari akasema mimi sikuvamia. Wakili pia akaendelea kumuuliza, ulivyoingia ndani ulimkuta Lengai Ole Sabaya? Bakari akajibu ndio. Alikuwa ni nani kipindi hicho? Bakari akajibu alikuwa mkuu wa wilaya Hai. Unafahamu pia kuwa alikuwa ni msaidizi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo? Bakari akajibu ndio. Hivyo walikuwa wanawasiliana? Bakari akajibu kwamba kama alimteua wanashindwaje kuwasiliana? Wakili akamwambia jibu swali nililokuuliza. Bakari akajibu ndio. Na hata kama walikuwa wakiwasiliana sio lazima wewe ujue. Bakari akajibu ndio, labda niambiwe. Ulipoingia pale Lengai Ole Sabaya aliagiza usachiwe usije ukakuta una silaha. Bakari Msangi akajibu alisema nipigwe telo nisachiwe. Jibu. Wakili Mauna pia akamuuliza, baada ya wewe kusachiwa na kutolewa wenge ndipo Sabaya akatoa bastola na kusema kwamba unanifuatilia sana? Bakari akajibu ndio. Wakili akamwambia nitakuwa sahihi nikikwambia kwamba bwana Sabaya alitoa silaha tu kwa ajili ya kukukanya usimfuatilie kwenye mambo yake? Bakari pia akajibu ndio. Wakili akaendelea kumuuliza kuwa nitakuwa sahihi nikikwambia ile silaha haikutolewa kabla ya wewe kusachiwa na kupigwa telo? Bakari akajibu utakuwa sahihi. Wakili pia akamuuliza, nitakuwa sahihi kusema Sabaya katika ushahidi wako wote hakuna sehemu Sabaya aliyoagiza uibiwe simu ama uibiwe fedha? Bakari akajibu hakuna sehemu aliyosema. Wakili pia akamuuliza, katika ushahidi wako wa siku tatu hakuna sehemu Sabaya alisema ukivifata vitu vyako nitakuua? Bakari akajibu ni kweli. Nitakuwa sahihi unijibu ndio ama hapana? Maswaibu yote uliyoyafuata ilikuwa ni kuwatetea Waarabu. Bakari akajibu ndio. Isingekuwa hao usingeingia kwenye shida yoyote. Bakari akajibu ndio, lakini hao sio Waarabu, ni Watanzania. Wakili Mauna pia akamuuliza, ni kweli bwana Lengai akiwa pale dukani alikuambia kwamba anamtafuta Mohamed Saad? Bakari akajibu aliniambia ametumwa na rais pale dukani kuwafuatilia Mohamed Saad na Ali Saad Ajran kwa kuwa wanabadilisha fedha za kigeni na wanakwepa kodi. Hakukuambia kwamba ana lengo la kufanya ujambazi? Bakari akajibu hakuniambia. Uliwahi kuambia polisi uliibiwa wallet? Bakari akajibu hapana. Wakili Mauna alimpa karatasi ya maelezo Msangi aitazame kama anayatambua na kama yana sahihi yake. Ndipo Bakari Msangi akasema ndiyo anayatambua, ni maelezo ambayo aliyatoa polisi.
Wakili Mauna aliomba mahakama yapokee maelezo hayo ya Bakari Msangi aliyotoa polisi, hadi iliyopelekea Msangi kukataa maelezo hayo kupokelewa na mahakama. Kupitia vifungu vya sheria, wakili Moses Mauna aliomba maelezo ya shahidi Bakari Msangi aliyotoa polisi yapokelewe na mahakama kwa kuwa maelezo hayo walipewa na mawakili upande wa jamhuri. Wakili wa jamhuri Abdalla Chavula aliomba mahakama isipokee ushahidi huo kwa kuwa Moses Mauna kuna taratibu ambazo anadai alizikosea wakati akiomba dokumenti hiyo ipokelewe. Mheshimiwa hakimu anayesikiliza shauri hilo Odira Omoro alitoa nafasi kwa mawakili wote wa pande mbili, jamhuri na utetezi, kutetea hoja zao kisheria, ambapo malumbano hayo ya kisheria kati ya wakili msomi wa upande wa utetezi Moses Mauna na Abdalla Chaula yalidumu kwa takriban masaa mawili na zaidi, hali iliyopelekea muda kuisha hadi mnamo majira ya saa 11 kasoro. Kesi hiyo ikaahirishwa tena hadi siku ya kesho ambapo itasikilizwa saa 2:30. Utakuwa ni mwendelezo wa mawakili upande wa utetezi kumuuliza maswali shahidi namba 6 ambaye ni Bakari Msangi. Kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi naitwa Korumba Lebabas wa Global TV. Unaweza kunifuatilia pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Korumba Lebabas. Kwa heri.